Nipongeze sana kwa namna ambavyo tumefanya mazoezi. Mazoezi ni kitu cha muhimu sana kwenye maendeleo yetu kama wanadamu. Ndio maana watu wakiwa na changamoto hata za kiafya, unashauriwa ufanye mazoezi. Kwa hiyo hakuna sababu ya kusubiri mpaka uelekezwe na daktari ndio ukaanze mazoezi. Ndio maana tunashauriwa kula matunda na sio lazima uambiwe na daktari. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu Wanatanga tuliokusanyika hapa na wale ambao hawajapata nafasi ya kuja leo hapa, tujenge utamaduni wa kufanya mazoezi. Tukijenga utamaduni huo na kuendelea kumtegemea Mwenyezi Mungu, hata korona tutaendelea kuisikia kwenye ndoto, kwa sababu hii ndio njia pekee ya kuamsha nguvu, lakini pia kuimarisha kinga zetu. Tunapofanya mazoezi unaimarisha kinga. Unapokuwa ufanyi mazoezi unakuwa dhaifu, unakuwa regerege, na wakati mwingine hata ustawi wa jamii pale kwenye familia unaanza kulegalega. Kwa hiyo tuimarishe mazoezi kwa sababu ni jambo muhimu sana kwa afya na maendeleo ya taifa letu. Ndio maana unaona watu ambao wanafanya mazoezi akili zao ziko sharp sana. Na ukiangalia hata wana michezo unaweza kadhani anaenda huku ukashangaa anampiga chenga mtu amerudi upande huu. Ni kwa sababu ya kufanya mazoezi. Akili inachanganya, unajua kulia kuna nani, kushoto kuna nani, nyuma kuna nani, lakini mpea mbele kuna nani. Mtu yoyote anayefanya mazoezi hata adui hawezi kumshinda kwa sababu ya uwezo alionao kama muscles, lakini uwezo wa brain unafanya kazi kwa haraka na kuona wapi anaweza kukabiliana na adui aina yoyote. Kwa hiyo tuendelee kuimarisha mazoezi kwa sababu inaboresha akili zetu na inaboresha ubongo, lakini unakuwa na uwezo wa kufanya maamuzi kwa haraka kwa sababu unayo mazoezi. Mazoezi ni muhimu sana. Ni muhimu kwa sababu yanatukutanisha na kutengeneza urafiki. Kupitia mazoezi haya watu wanapata wachumba. Kupitia mazoezi haya watu wanapata connection ya biashara. Kupitia mazoezi haya watu wanapata mahali, kumbe kuna fulani nifanye naye mazoezi, nikienda TRA atanisaidia kunisikiliza shida yangu ya biashara niweze kutatuliwa. Kupitia mazoezi unajua kumbe Tanga Fresh wanatafuta mawakala, mimi naweza kuanzisha wakala eneo fulani nikapata faida ya kibiashara. Kwa hiyo mazoezi ni sehemu ya uchumi. Kwa hiyo watu wanaodhani mazoezi ni sehemu ya anasa, sehemu ya starehe, sehemu ya kufanya uasherati, si kweli. Hawajui maana halisi ya mazoezi. Waje wajifunze Tanga kwamba tunafanya mazoezi kwa ajili ya afya zetu, kuchangamsha akili zetu, kutengeneza urafiki, lakini pia kwa ajili ya fursa za kibiashara, kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu. Rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli alimwelekeza makamu wa rais, na makamu wa rais mama yetu Samia Suluhu Hassan akaelekeza tufanye mazoezi kila Jumamosi. Nashukuru kuona kwamba sisi mkoa wa Tanga tunafanya mazoezi kila Jumamosi. Niwaombe sana, yale mazoezi ya Jumamosi yaendelee, lakini mazoezi ya pamoja kama haya tuyafanye kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi ili tuweze kuimarisha ushirikiano na tuhakikishe tunaimarisha na kuhamasisha taasisi zilizoko hapa, wawe ni wafanyakazi wa viwanda. Haigombi kuwaruhusu wafanyakazi wako siku ya Jumamosi kukutanika na wafanyakazi wengine, akiwepo katibu tawala wa mkoa, mkuu wa mkoa, ikaonyesha umoja na mshikamano kwenye mkoa wetu. Tukifanya hivyo tutapiga hatua ya kimaendeleo, lakini kubwa zaidi tutaimarisha umoja na mshikamano, na hasa kupendana, kuheshimiana, kuthaminiana na kuwa kama taifa moja.
Awali ya yote napenda kushukuru kwamba leo tumeweza kujumuika kama watumishi pamoja na kupata kuungwa mkono na vikundi mbalimbali, jogging club nyingi nyingi ambazo zimekuja kutoka Mkata, Muheza, wako hapa wote. Oye, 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 oye! Mazoezi kwa afya na mazoezi kwa kuchangamsha akili zetu. Watumishi sisi wengi tunaofanya kazi maofisini tunakaa sana, lakini mazoezi wote tunafahamu kwamba yanatuchangamsha mwili pamoja na akili. Kwa hiyo leo tumepata fursa hii Ya kujumuika pamoja na kufanya mazoezi. Mimi mwenyewe nimeburudika sana. Kwa leo tunaonyesha kwamba tuna umoja mzuri hapa kwetu Tanga, na mpaka mkuu wa mkoa wetu yuko hapa. Nafarijika sana kwamba tunafanya mazoezi kwa pamoja, watumishi wote. Nashukuru sana tumejumuika pamoja.